Rajaa FC pamoja na Insta United, hawa sasa wakichezea uwanja wa Bandari. Ina maana Rajaa FC ambaye anatokea kundi D, yeye alimaliza kundi ikiwa nafasi ya kwanza na pointi zake 7. Alafu Insta United akamaliza kundi C kwa nafasi ya pili akiwa na pointi zake 5. Juma.
Ya, nayo itakuwa moja ya mechi nzuri sana. Insta unaona mechi yake ya mwisho ndio iliamua wao kusonga mbele kwenda kwenye hatua ya 16 bora. Wana kazi ya ziada kwenda kwa challenge Raja ambao wameweka rekodi ya timu ambayo haija concede.
Haijawahi kufungwa.
Yes, kwa hiyo wanatakiwa wajue Insta wanacheza na timu ambayo ina ukuta mzuri. Ukiwa huja concede maana yake ni kwamba bado pengine wanahitaji kuendelea kuweka record zao sawa, wasiruhusu magoli. Mechi itakuwa ni very tough. Insta United wao kidogo timu yao ilikuwa inacheza vizuri, mfano kama mechi ya mwisho walijitahidi sana kucheza, lakini bado hawana timu ile ambayo ilikuwa inatisha sana. Eneo la kiungo alikuwa na wachezaji wazuri. Narudi kule kule kwamba sijui sasa hivi wanawaza nini, kwamba wanataka kufanya jambo gani kuelekea katika hatua ya 16 bora kwa upande wao, lakini lazima tukubaliane kwamba kuna umuhimu wa wao kufanya maboresho ya muhimu ili wawe na timu ambayo itakwenda kushindana dhidi ya Raja. Lakini mimi Raja tokea mwanzo ni moja ya timu ambayo sikuwa naifikiria sana, lakini wameonekana kuwa ni timu ambayo pia ina malengo mazuri sana. Ukiwa unaweza ukamaliza hatua 32 bora ukiwa huja concede bao, maanake ni kwamba haubatishi matukio.